Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuishi haki ya Mungu sio kitu kidogo, ni gharama kubwa kuishi Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kukataliwa na dunia ni pamoja na maumivu, yani kuteswa na dunia. Na tatu ni kupoteza haki zako za dunia kwa ajili ya Mungu. Kupoteza haki zako, yani katika kuishi Ukristo, mojawapo ya kuishi Ukristo ni kupoteza haki zako za hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Huko tulikotoka nimesema kutoa na kujitoa. Kutoa muda wako, kutoa mali zako kwa ajili ya Mungu ni gharama. Maana si wote wanafanya hivyo, na unapofanya hivyo katika jamii saa nyingine unaonekana ni mjinga. Lakini jingine ni kukataliwa na dunia, ni pamoja na maumivu ya kuteswa kwa sababu ya wokovu wako. Lakini tatu ni kupoteza haki zako za msingi za hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Tusome katika kile kitabu cha Wafilipi 3 mstari kuanzia ule mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yaliyokuwa faida niliyaacha, nikiyahesabu kama nini? Hivi nani ambaye huwa anatamani kitu hicho kilichonenwa, hata kama ni cha kwake mwenyewe? Mimi nafundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye huwa anatamani? Paulo anasema yaliyokuwa haki yangu niliyaacha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni haki kupata. Ndiyo maana nimekwambia kuna saa nyingine unaacha haki yako kwa ajili ya Kristo. Ilikuwa ni haki yangu, lakini naiacha ipotee. Na huu ndio Ukristo. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, hatuwazi sisi, wenzetu waliishi. Kwa nini leo hii kuna kesi nyingi kati ya washirika na washirika, kati ya kanisa na kanisa, kati ya watumishi na watumishi? Hamjasikia kesi zipo mahakamani? Unafikiri kwa nini kesi hiyo huwa zinakuwepo? Ni kwa sababu watu hawataki kuachilia haki. Kwa kuto kuachilia haki, saa nyingine Kristo anatukanwa. Kristo anatukanwa kwa kuto kuachilia haki. Wakati mwingine ni haki yangu, iache ipotee. Kibinadamu umepata hasara sawa, lakini mbele za Mungu kuna kitu kikubwa ulichokitengeneza. Na nataka nikuhakikishie mwana wa Mungu, nataka nikuhakikishie mwana wa Mungu, kuuishi wokovu halisi halisi hapa duniani, kuna saa nyingine ni lazima tu haki zako za msingi zitapotea. Ilitakiwa upate, utapata. Ilitakiwa usome, utasoma. Ilitakiwa umiliki kitu fulani, hutamiliki. Ilitakiwa niwe pale, hutakuwepo kwa ajili ya Kristo. Mtu aliyejikana na kujidhabihu na kujitoa kihalisi ili amtumikie Mungu, ili ayatende mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kuna wakati mwingine anaishi katika adha kubwa na mateso ya kunyang'anywa haki yake, ya kupuuzwa, ya kudharauliwa, lakini kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi katika neno la Mungu, katika kile kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, je, mmoja wenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele za wasio haki Na wala si mbele za watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Nasema haya nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Ngoja niishie hapo kwanza, nitaendelea ule mstari wa 6. Tumegombana watu wa kanisani katika kitu cha kawaida, hata kama ni kikubwa. Umempeleka mwenzako mahakamani, umempeleka mwenzako kwa mjumbe. Mjumbe hajaokoka, anawapatanisha ninyi mliookoka. Biblia inasema kati kati yenu hakuna hata mwenye hekima awezaye kuamua. Anauliza hilo neno. Maana hao mnaowapelekea anasema kwamba wamehesabiwa si kitu katika kanisa, lakini ndio mnaowapelekea. Kesi nyingi za kanisani ziko mahakamani. Na wala mimi siwezi kusema ni vibaya, lakini kwa mujibu wa fundisho hili la gharama ya kumfuata Yesu, kuna saa nyingine haki iliyo haki iache ipotee, Kristo atukuzwe kwa wewe. Mstari wa 6 naendelea, anasema bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa ni upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu. Bwana asifiwe. Mnashtakiana ninyi kwa ninyi, ndugu, manake watu walioamini. Mwashtakiana ninyi kwa ninyi, tena mbele yao wasio haki. Si afadhali kudhulumiwa? Hapa duniani ukitaka kila mahali upate haki, utakosa amani na watu, utakosana na watu wengi. Mahali pengine achilia haki yako ipotee, amani iwepo. Hata katika kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Hata katika jamii tunazoziishi, katika nyumba zetu na katika kazini kwetu, acha haki ipotee, Kristo atukuzwe. Hutapata hasara. Kibinadamu ni hasara kubwa. Gharama ya kuishi Ukristo ni kubwa. Huyu ni Paulo anafundisha Wakorinto, yalikuwa ni maisha wanaoendelea. Anasema kubali hata kudhulumiwa. Najitolea mfano mwenyewe nikasema hivi ya kwamba nikija nyumbani kwako, lakini usipendezwe mimi kuja kwako, ili amani iwepo kwako, sitakuja. Na sijaanza mimi, muulize Paulo atakwambia. Anakwambia ikiwa mtu anachukizwa kwa mimi kula nyama, sitakula nyama kwa ajili ya huyo mtu. Kwani kula nyama kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa ndugu yangu anakwazwa, kwa nini ni mharibu mtu aliyokombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu kwa ajili ya chakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe, achilia tu. Nikasema ikiwa ni haki yangu kupata kitu fulani, nikipewa hicho kitu, kuna mtu ambaye hapendezwi mimi kupewa hicho kitu, amani inatoweka kati yangu mimi na huyo mtu, nitaacha kabisa, hata kama hicho kitu kina muhimu gani katika maisha yangu, ili amani iwepo. Hiyo ni gharama ya kumfuata Kristo. Ni gharama ya kumfuata Kristo.
Usidai kila mahali, usidai kila kitu, usijitetee kila unapoonewa. Saa nyingine nyamaza tu, Mungu atakutetea. Hata wanadamu wakikuona mjinga kwa kuachilia, potelea mbali, hutapungukiwa kitu. Na unaweza ukapungukiwa pia, ukalala njaa kwa sababu kuna mtu amekunenea mabaya, ukafukuzwa kazi au ukashushwa cheo, ukakosa hata ada ya kuwalipia watoto. Lakini mahali pengine, mpendwa mwana wa Mungu, nyamaza. Ukitaka haki na amani vikae pamoja, huwa vikai. Kila anayetaka haki, wengine wametaka haki wako jela kwa kutaka haki, kwa kutafuta haki zao. Wengine wametafuta haki wamekosana wenzao kabisa. Wametafuta haki lakini wamekufa kwa ajili ya kutafuta haki. Angeliacha haki ipotee, angaliishi, angalikuwa salama. Bwana asifiwe. Ipo gharama kumfuata Yesu hapa duniani, ipo gharama. Tena wakati mwingine hiyo gharama unayoitoa, kuna mwingine anasema, ikiwa nimemtendea hili amenilipa jema, hivi huyu mtu yukoje? Huyu ni nini hasa? Kwa hilo tu akaokoka, hata bila kumshuhudia. Amekutendea mabaya ukamtendea mema, akaokoka. Manake kule kutendewa mabaya na wewe kumtendea mema, manake unamhubiria. Bwana asifiwe. Ebrania 10 mstari wa 31, 32 na kuendelea. Biblia inasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wote waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha nyingi kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa kuwa una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate na ile ahadi, ahadi ya kurithi uzima wa milele. Angalia alipotokea, wakati mlipokwisha kutiwa nuru mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu na dhiki, wakati mlipotwezwa. Anasema kubali hata kunyang'anywa haki zenu. Mlikubali tena, anasema kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kwamba mioyoni mwenu mna mali kuu kuliko hii yenye thamani kubwa idumuyo. Mbona mmeuacha ujasiri wenu? Usivunjike moyo hata mahali ulipoonewa. Umenyang'anywa nini? Bwana asifiwe. Mwaka juzi, kama sio mwaka jana, nikiwa kule Iringa, kuna ndugu alininyang'anya kiwanja changu. Aliingia zaidi ya mita 7. Zaidi ya mita 7. Mimi nilichokifanya, nikaenda nikavitoa alivyoviweka. Nikavitoa nje. Yeye akashtaki. Nimetoka kanisani siku hiyo Jumapili, ndio shauri hilo linaamliwa mbele ya wajumbe. Ndani yangu kuna kitu nilichoazimia kwa roho, lakini sio kwa mwili. Tulipokwenda pale kwenye kiwanja, nilimwambia mbele ya wajumbe hawa, mpaka wako ulikuwa huu, alama tuliyoweka mwanzo ni hii, maana bado ipo inaonekana. Wewe umeingia mpaka hapa leo na umeendelea kudai ya kwamba ni kwako, ndio maana umefanya hivyo. Sasa niambie, unataka kuchukua mpaka wapi? Hapo unapotaka kuishia, weka mpaka mbele ya watu hawa, hapo pengine pawe pako, wala sitakaa nikudai. Mpendwa, nataka nikwambie sijapungukiwa kitu. Ni kweli alichukua. Sikufundishi namna ya kufanya kwenye maisha yako. Ukiongozwa na neno la Mungu, si unao roho?
Unao mwongozo ambao neno la Mungu huwazi wewe. Wapo walionyang'anywa haki, waliopitia katika maumivu na mateso kwa ajili ya Kristo. Tena nikashuhudia mzee mmoja, ni hapa hapa. Yule mzee katika eneo lake alipanda matunda mengi tu, watu wakaingiza ng'ombe, wakaingiza mbuzi, wakala. Mmoja akasema, kwa nini usimwambie? Maana si mara moja kufanya. Akasema, vitu vingine ni vidogo sana. Mtu kama huyo unamwendea ni jirani yako, mnaweza mkakosana kabisa eti kwa sababu ya matunda yaliyoliwa. Potelea mbali. Mimi nitakachokifanya nitaweka fensi, nitapanda matunda mengine. Kwa hilo watu wanakosana humo mtaani. Hawaongei kati ya jirani na jirani kwa vitu vidogo kabisa. Kwako mtu wa Mungu uliokoka, ipo gharama ya kuishi Ukristo. Acha haki yako ipotee, utapata hasara mbele za Mungu. Ni kweli unajua, ngoja nikwambie, kutimiza mapenzi ya Mungu ni ujinga chini ya jua, ni ujinga kwa wanadamu wanaokuona kabisa, ni ujinga kutimiza mapenzi ya Mungu kabisa. Watu, nimekutolea mifano, wametoa mali kwa ajili ya kanisa, akabaki hana kitu. Ndugu wakamwona ni mjinga, lakini kaweka kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kumalizia, tukiangalia mambo machache. Tatu ilikuwa ni kupoteza haki za duniani kwa ajili ya Mungu, ambao kupoteza haki kwa ajili ya Mungu ni mojawapo kunyenyekea hata katika kuonewa. Nimesema hapo kwa watu walioonewa lakini wakanyenyekea. Katika kupoteza haki ni mojawapo pia ni kunyenyekea hata kwa wale wanaokuonea. Nani amewahi kuangalia ule mkanda wa Yesu ambao tunaita mkanda wa Yesu leo? Kama amewahi kuangalia ule mkanda wa Yesu. Sasa yule unayemuona sio Yesu. Yule aliyoigiza yule sio Yesu. Na kama ulikuwa unaelewa kwamba ni Yesu, sio Yesu. Aliigiza. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi juzi tu hapa alikuwa anayajenga vizuri, anasema imefika wakati watu wanamwabudu. Anasema yeye aliigiza tu maisha ya Yesu. Lengo ni kuelimisha watu wajue machache kwa habari ya Yesu. Na mimi namsifu kwa sababu kwa kuangalia ule mkanda, yupo ndugu ninayemjua kabisa aliokoka akiwa sebleni, anaangalia ule mkanda, aliangalia tu mpaka mwisho akaanza kulia machozi, akasema nataka kuokoka. Alihubiriwa na yule ndugu. Kwa hiyo alifanya jambo jema, lakini yule sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema? Maisha ya Yesu hapa duniani, nazungumzia katika kunyenyekea hata katika maonevu. Moja, tujue Yesu ni Mungu. Aliacha enzi na mamlaka kwa ajili ya mwanadamu. Aliishi maisha ya umasikini kwa ajili yetu. Na sisi wana wa Mungu, saa nyingine tunapokuwa tumeokoka, unaingia kwenye maombi saa nyingine mpaka unakonda. Anayekuangalia anasema, hivi huyu ana akili sawa sawa? Maana hata mama yangu nilipokuwa nafunga na kuomba alikuwa ananishambulia kwa maneno. Akasema dini mpya hizi zilizoingia, eti unafunga njaa ili usile, eti kwa ajili ya dini. Mwanangu takufa bure, kula tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata Yesu hapa duniani alinyenyekea. Kule kuwa Mungu, anasema aliona si kitu cha kushikamana nacho akaacha. Nimekwambia yule sio Yesu kwa sababu watu wao wanachukulia picha ya Yesu kwamba alikuwa kwa namna yule. Yesu Biblia inasema alikuwa hatamaniki. Waliomuona walimdharau. Alikuwa ni mtu anayefunga sana na kuomba sana. Alikuwa ni mtu aliyo dhaifu kwa namna ya kibinadamu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Au hujaona katika Biblia? Bwana asifiwe.
Labda kwa haraka haraka twende kidogo katika kile kitabu cha Isaya 54, 53. Isaya 53. Unaweza ukasoma Isaya 53 yote, lakini mimi nitasoma Isaya 53 mistari kadhaa. Unaweza ukasoma yote kwa sababu imemnena Yesu Kristo yote. Isaya 53 yote imemnena Yesu. Mimi nisome Isaya 53 mstari wa 7 na wa 8. Anasema hivi: alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatayo manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni kama maisha yake ni nani awezaye kuyajua? Na katika mstari mmoja wapo anasema alidhalauliwa, alihesabiwa si kitu. Hata wakuu walimnena vibaya, hata waliomuona walificha nyuso zao kwa sababu alikuwa ni kituko. Soma hii Isaya utaona hayo yalikuwa ni maisha ya Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza sawa, ndio maana nimekwambia hapo nyuma kidogo, usijitetee kila mahali hata kama unaonewa. Anasema alionewa lakini hakufunua kinywa chake kujitetea. Usijitetee kila mahali, mwache Yesu akutetee. Sio ujinga, mwana wa Mungu. Haya ndiyo maisha ya wokovu. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maisha ya wokovu. Kwa kunyenyekea hata katika maovu, hata katika maonevu. Tumesoma hapo katika kile kitabu cha Wagalatia, anasema ni afadhali kunyang'anywa haki yako kuliko kushtakiana ndugu kwa ndugu. Unaonewa lakini unaacha yapite kwa ajili ya Kristo Yesu. Na watu walioishi maisha hayo, nataka nikwambie, wana nguvu ya Mungu katika maisha yao. Lakini pointi ya mwisho ni kuwa katika dhiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Pointi ya mwisho ni kuwa katika dhiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mchungaji hapa alikuwa ameondoka na nilitaka nimtolee mfano mchungaji wangu. Mara nyingi huwa tukikaa anazungumzia mengi. Akina Ebeni anasema siku moja Ebeni alimvalisha gauni kwa sababu nguo sijui zilikuwa zimeloa. Hayo ni mapito ya utumishi. Bwana asifiwe. Mchungaji huyu hapa, sineni kitu cha kwangu. Mchungaji anasema alipookoka alifukuzwa kwao. Bwana asifiwe. Alifukuzwa kwao. Kufukuzwa, alienda wapi? Anasema mpaka nyumba yake ilibomolewa. Nazungumzia pointi ya mwisho ni kuwa katika dhiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alianza kanisa chini ya mwembe, ndivyo anavyosema. Unajua kuna dhiki ambao watumishi wa Mungu tunakutana nayo. Mimi ni muhanga wa mambo mengi ninayokushuhudia. Haya ninayokuambia hapa, yani si tu natolea mfano wa maisha ya wengine. Na mchungaji, nimekutolea mfano wa mchungaji katika yale ambao hata katika kuongea kwake, katika kufundisha huwa anatolea mifano. Kuna siku amelala na njaa. Kuna siku wakiwa wanaabudia kule Suka. Yote hayo nilikuwa nasikia kwao, watakuwa mashahidi hawa, maana walikuwepo na wengine waliokuwepo nyakati hizo. Anasema wakiwa wanaabudu wamefumba macho, mwenye nyumba sio alikuwa na nini, akaja akaanza kuwabugisha mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwabugisha mchanga, watu wamefumba macho, upo kwa roho umezama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mapito na dhiki kwa ajili ya utumishi. Lakini je, kwa nini niteseke? Mbona wengine hawateseki? Kwa nini nidharauliwe? Kwa nini nifukuzwe? Kwa nini nitengwe? Kwa nini? Kupitia dhiki kwa ajili ya utumishi, kukabiliwa na vitisho, kupuuzwa katika jamii, watu wanakuinulia panga na marungu na matisho mbalimbali ya kuwa hata gerezani.
Kwani akina Paulo na Sila gerezani walikwenda, walikosa nini? Walikosea mamlaka ya nchi walikokuwa kwa ajili ya kutangaza wokovu, kuteswa, kuwa katika dhiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 21, ukianza ule mstari wa 10 nadhani, unamuona Paulo anasema alipofika Efeso akawakusanya wazee wa kanisa waliokuwa katika maeneo yake, akawaaga akasema, ninakwenda Yerusalemu hali nimefungwa moyoni nisijue atakaonikuta, lakini Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia kwamba dhiki na vifungo vyaningoja. Anasema alipoongea hivyo watu wakamwambia usiende. Paulo anasema akalia machozi, akasema mwafanya nini kunivunja moyo na kunikatisha tamaa? Si tu kukamatwa na kufungwa, nipo tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Kuishi maisha ya wokovu ni gharama. Akina John Wycliffe waliuawa, hawakufanya kosa, walikuwa ni wanamcha Mungu. Dunia leo, mtu uliokoka, nimekwambia ukiona maisha sawa na maisha ya dunia, lipo tatizo. Huwezi ni thubutu kusema pengine huwezi kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu kutoa na kujitoa mbele za Mungu na kuacha mambo ya duniani si rahisi sana. Kuna wakati mwingine hata kama ni mume huwezi kueleweka na mke wako, kama ni mke huwezi kueleweka na mume wako, kama ni mtoto huwezi kueleweka na wazazi, kama ni mzazi huwezi kueleweka na watoto pia. Bwana asifiwe. Kwa njia ya dhiki nyingi imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Mpendwa wana wa Mungu, niwaambieni kitu kimoja. Wokovu mara nyingi tulio nao ni wokovu legelege, kwa sababu tumekwepa wajibu halisi wa kusimama katika njia ya kumtumikia Mungu. Njia mbinguni ni nyembamba. Walioishi sawasawa walipitia katika dhiki na mateso. Hatuko tayari hata kujitesa kwa ajili ya kufunga. Tafsiri ya kufunga ni kutesa mwili ili unyenyekee, ili roho ihuishwe. Ni nani leo hii mwenye dhamiri ya kweli ya kumngoja Yesu katika kufunga, katika kujitakasa, kuyaishi mema na matendo ya Mungu yaliyo hai, akakubali kupitia hayo mateso? Wapendwa, ni wachache, lakini sivyo inavyotupasa. Sivyo inavyotupasa. Imetupasa kumtumikia Mungu na kutimiza wajibu wetu, na katika kutimiza wajibu ipo gharama. Tusikwepe gharama kwa ajili ya faida ya mwili. Kubali kupoteza kiende ili ubaki salama roho yako, umtumikie Mungu. Nyang'anywa haki yako, amani iwepo, ili maisha yako yawe sawa, utengeneze ushuhuda mzuri katika Kristo Yesu. Si kila mahali utapata haki yako. Umeonewa mahali pengine, nyamaza kimya. Nimeonewa, sawa, nyamaza kimya, usijitetee kila mahali. Nyamaza tu, Mungu atakutetea. Hata sipokutetea kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.